Dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fa. Tumetokana na udhaifu. Tena binadamu bwana hatari. Laqad khalaqna al-insana fi kabad. Tabtabu tu mambo yake. Binadamu ana stage nyingi. Akikua haoni, akizaliwa haoni. Mtoto anaanza kusikia kabla ya kuona. Ndio maana Mtume anasema adhiniwe mwanzo. Alafu baada ya muda ndo anaanza kuona. Alafu miezi kibao eti ndo anakaa. Huyu vipi? Miezi ndo anaanza eti dedede. Dedede kasimama. Miaka kibao eti katoa mguu. Alhamdulillah katoa mguu. Na pengine asitembee. Lakini ndama saa hiyo hiyo anazaliwa anaanza tembea. Shai kumuona nyumbu wale wanaoliwa na simba. Yaani mama huku analiwa na simba huku mtoto anatembea anazaliwa hapo hapo. Binadamu dhaifu. Alafu baada hapo anapewa nguvu kwa muda. Anapewa nguvu kwa muda binadamu. Alafu baadaye anatupiwa kwenye udhaifu kabisa. Anatupiwa kwenye udhaifu kabisa binadamu huyo. Kwa hiyo peponi hakuna uzee. Inna lakum an tasihu fala tamradhu abada. Pia kutakuwa nasiha jamani. Mfano shekhe wangu wallahi mafua yanamsumbua kweli kweli. Mafua. Innal insana lirabbihi lakanut. Binadamu kwa Mola wake ni mshenzi kweli kweli. Akionjeshwa neema kidogo tu, akipewa afya haumwi, anaanza kujitamba dhahaba anni sayya. Mna dhambi ndio maana mnaugua ugua ya akhi. Sina dhambi mimi. Firauni miaka 40 hajawahi kuugua hata mafua. Sikajiita Mungu bwana. Binadamu ana tabu. Lakini akipewa unyonge kidogo asema inna rabbi yahanan. Mungu kashanchoka sasa. Si aniue tu, ananitesa mimi. Sasa huko peponi ukibahatika kuingia hakuna kuumwa shekh. Maradhi mwisho. Lakini kubwa zaidi, inna lakum an tahyu fala tamutu abada. Huku mtakuwa hai, hakuna kufa. Wanasema katikati ya pepo kutaletwa kitu mfano wa kondoo, kitachinjwa. Watu wa motoni watasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watu wa peponi wasema alhamdulillahi alladhi wa'adana wa'ada sadaqana wa'ada. Watu wa peponi watashangilia kwa kelele, bimaana kifo kimechinjwa. Kwa hiyo walokuwepo motoni tesekeni milele. Ndio pale akasema wala yuthiqu wathaqahu ahadu wala yu'adhibu adhabahu ahadu. Binadamu hatari yake kubwa ni umauti. Yaani huku ukipata masaibu makubwa ni kufa. Ukishakufa habari yako ishaisha. Lakini adhabu ya Mungu tishio lake hauwi hai wala huwi mfu, unakuwa taabani. Hakuna kufa wala haifananizwi. Kwa hiyo sasa watu wa peponi wakiona kifo nacho kimekufa watasema alhamdulillah. Ndio maana sasa annaumu nisful mauti au annaum mautul asghar wal mautu naumul akbar. Usingizi ni kifo kidogo. Sinaona hata dua za kulala, bismika Allahumma amutu wa ahya, kwa jina lako Mungu nafa, ndio umekufa vile. Lakini pia ukiamka alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani. Sasa wewe unataka nini? Iltaqa al-arwahi, ile aya inayosema sisi tunakutana na watu wa akhera, wasema ni ule wakati wa kufa. Mara nyingi yale unayoyaota kweli roho inaenda kule, mara nyingine inakutana na watu waliokufa. Na ndio maana ukiamka baadhi ya amaki na mwilini mwako zina harufu mdomoni, mara nyingine umejisaidia, hujui yanayoendelea, ulishakufa. Lakini walmaut naumul akbar, ila kufa kwenyewe ndo usingizi mkubwa. Sasa haya mambo ya kufa mwisho hapa. Huko akhera hakuna kulala. Sasa ukilala hizo neema utazidiriki saa ngapi peponi?
Vyakula utakula saa ngapi? Kwa hiyo miongoni mwa neema peponi wanasema ni kuchuma matunda ya kila aina, ni kwenda bichi. Ama jambo la tano peponi ni kwenda kukutana na mheshimiwa, si rahisi, ni kwenda kukutana na Mtume Muhammad. Wanasema peponi, katikati ya pepo kuna uwanja mkubwa na ukubwa wake qadra dunia, ni sawa na dunia, ukubwa wake upo katikati, fi wasati aljanna, katikati ya pepo uwanja. Alafu min dhahabin, wa dhahabu, uwanja ule ni wa dhahabu. Tamam. Alafu pale katika ule uwanja yako majukwaa manne, kuna first class, kuna second, kuna third, kuna fourth. Jukwaa la mwanzo ni la anbiyai wal mursalina, pale kutakuwa kuna mitume pale. Jukwaa la pili ni la mujahiduna fi sabilillah, watu waliopambana kuitetea thamani ya dini. Jukwaa la tatu ni la alulamau atqiya, wanawazuoni wachaji Mungu, si ulama usu. Mwanachuoni anayekaa farka za umma na majungu na wizi na kuteketeza viwanja mali za pale hapamuhusu pale. Lakini wale wanachuoni wa ajsamuhum nahifa, mpaka miili yao imekonda haina nyama kwa umaskini waliokuwa nao dhiki, lakini hawajaiacha dini, sehemu yao ile pale. Ulamau atqiya. Mwenyezi Mungu ajalie mashehe wetu miongoni mwao, wanazuoni ambao wamewanywesha watu maziwa pale. Lakini jukwaa la nne ndio mimi na wewe ndio tumejazana pale, watu wa kawaida. Sehemu ya kawaida usipendepende sana. Sehemu ya mchanganyiko, Sheikh, mimi nishai kusafiri kwenda Zanzibar. Ukiingia kwenye boti kwenda Zanzibar kuna first class, unaambiwa uko juu anakaa wazungu. Ukienda kuchungulia, mimi nikaenda kuchungulia bwana, nikaona bwana kuna IC, yani wamekaa wastaarabu. Hii staha ya pili hii kuna second pia, lakini haina kiyoyozi, ina kafeni feni tu. Hii ya tatu habari zake mzito. Yaani hii ya tatu hapa pana gunia la mkaa, hapa pana vifaranga, pana siti yako. Yaani bimana we na gunia la mkaa sawa sawa, mmechanganywa pale. Yaani maana yake ndio hivyo, pana fujo hapo. Akitokea mwenda azimu na wewe ndio sehemu yenu. Hata mabasi ya kwenda mikoani, nataka kwenda wapi? Mimi nataka kwenda Singida, basi kuna first class. Hii hapa ya first class 50,000 kwenda Singida. Hii hapa ya kawaida hii 40,000. Unaambia kuna mpaka shilingi 25,000. Wewe utaka ile 25,000 na unaomba upunguziwe. Nifanyieni hata 18 basi. Panda sasa hilo basi uone habari yake. Kwanza ukiingia ndani, dereva na konda visirani hatari kama malaika wa motoni. Ikipita tu kwenye bamzi pale hakuna, unarushwa, yani kiti vumbi, ukishuka mgongo unakuuma hatari. Hata ukishuka chini ile gari likiondoka kwa nyuma limeandikwa hivi, inna Allaha ma'as-sabirin. Inna Allaha ma'as, wewe mwenyewe umeipata fresh. Kwa hiyo first class, second peponi. Halafu peponi kila Ijumaa ni Idi. Duniani kwa mwaka ndo Idi, lakini peponi kila Ijumaa ni Idi. Watu wataneemeka pale. Alafu pia sehemu ya mwisho ni kwenda kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na watu wa peponi watakuwa na furaha kubwa pale ambapo Allah atatangazia kwamba amewaridhia, hata wakasirikia milele, wamehalalishiwa radhi zake Allah. Lakini peponi kuna mambo mengi jamanini. Mtu ataingia peponi kwake, siku moja atakuja kusikia harufu ya hatari hajai kuisikia, manukato ya hatari. Wallahi habari hizi ajibu kabisa. Atasema kama sikosei, pepo yangu hii, daraja yangu inayofuatia ni pepo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ataambiwa hapana bwana, Yuko mmoja tu katika waja wake Allah kalala, alipogeuka alivyonyanyua kwapa lake hivi, si katoka harufu ikaja huku. Ah! Yani kwapa la mtu ndo linchanganye namna hii, ambia hey. Ambia huyu atakuwa walii kweli kweli, ambia hana uwalii wa hivyo, amekushinda tasbihi moja tu. Wewe umefanya subhanallah mara 49, yeye kamalizia mara 50. Angalia hizi tasbihati, hizi amali za Kiislamu hizi, wallahi watu wa peponi hawatojuta kuingia peponi, isipokuwa ule muda uliowapita yalikuwa tu mnyama, Simba, mechi, Yanga, Atajuta sana hii time, atajuta. Usikubali. Nasema tu kutiana ghera, Sheikh, nasema kutiana ghera. Wallahi mimi namshukuru Allah, sijawahi kupata muda wa faragha nikafunga mdomo, lazima nifanye dhikri. Jana usiku, na hii ni ada yangu, nimeingia kitandani nikaa navuta uradi wangu, basi mimi huwa nikifanya uradi napata usingizi pia kwa haraka. Basi tap, nikaa nimelala. Nikigeuka upande wa pili nashtuka, naendelea tena na ninakumbuka pale nilipoishia. Basi mara nyingine naona nimesogeza mkono mbele ya kitanda, naona tasbihi imeenda chini, lazima niamke niokote, kwa sababu nikishika ile misbaha napata appetite kiukweli kuliko nikitumia vidole. Basi nazo naendelea vile, namsalia Mtume mara tayari. Nikishtuka kidogo tu naendelea. Na niliposali alfajiri narudi pale pale, funika shuka langu, nafanya dhikri zangu. Mara ukuta zamani, mara nasikia simu inaita, anaendelea na uradi wangu. Mara nyingi silali mpaka niendelee na uradi, nafanya istighfari zote. Alafu napenda kuwa mtu wa peponi, napenda kuwa, yani ukitaka uwe mtu wa peponi unakuwa, kuna njia nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallama siku hizo aliingia sahaba wala si mashuhuri, akasema hivi sasa ataingia mtu wa peponi. Akaingia yule bwana. Alipoingia pale watu wakamshangaa. Mmoja alienda akampeleleza mpaka nyumbani, akamkuta sio mtu wa qiyamu laili, sio mtu wa hivi. Lakini alimuuliza, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam kakubashiria kwamba wewe ni mtu wa peponi? Sheikh Fadhli, kuna wageni wapite. Akasema yule bwana, mimi wallahi sina qiyamu laili nyingi, isipokuwa sifa yangu nikilala usiku silali hivi hivi, sharti ni wasamee watu wote walionikosea. Asili ya watu wa peponi hawana vifundo moyoni, husafia watu nia. Angalia mtu aweza akalala kamwekea kifundo mkewe. Hata yule bwana kule mwisho yule Sheikh Imran yule ana tabia akilala anasamehe watu. Yule kule hiyo tabia anayo, atakuwa amesahau tu, lakini tulizungumzaga zamani. Hilo ni jambo muhimu sana. Basi mimi kila nikilala nasema ya Rabbi, kwa sababu ya mambo yangu na fujo zangu, lazima kuna watu kila mmoja ananiongelea kivyake, wako walionisengenya, wako na nini. Sasa mimi nasema wote nawasamehe, tena si wao, mpaka wale ninaowadai nawasamehe. Alafu nikiamka asubuhi salama, madeni yanaendelea. Lakini sasa hivi nikifa, hiyo ndo sadaka yangu. Na hata mtu nikimpa deni namwambia, bwana nakukopesha, ukiona chali nimekufa, hata usipate tabu, tushamalizana, niombee dua, itanifaa mbele kwa mbele. Lakini kama chako unanidai, njoo tangaza uchukue ya. Kwa hiyo pia mara zote nikilala, siku moja mmoja kati ya ahli zangu aliniudhi, nikamwambia wallahi ni tabia yangu kuwasamehe watu wakati wa kulala. Umenikera, lakini natumia nguvu kubwa kukusamehe kwa sababu naafa sasa hivi. Kwa hiyo nishakusamehe. Lakini kama nitaamka salama asubuhi nitakunyoosha kidogo ili tuwekane sawa. Lakini kama sasa hivi nitakufa, radhi zangu zote umeshapata. Kwa hiyo pia vile vile usilale, sharti uwasamehe watu wote kwa sababu ya kuitafuta pepo yake Allah. Sheikh, kuna wageni wengine?
ili upate radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii pepo hii, ndugu zangu wa Kiislamu, iliwashughulisha sana masahaba, iliwashughulisha. Angalia sahaba mmoja amelala chini ya mti baada ya kutoka jihadi, kajiota yuko peponi. Kuna vitu ukiota basi ni kweli. Kaota yuko janna. Alivyoota yuko peponi, salama. Alivyoota yuko peponi akawa anafurahi pale chini ya mti, kuamka kumbe yuko chini ya mbuyu. Akalia sana. Ndoto gani hizi za saa hizi jamani? Mimi nikajua nishaenda pepo. Akaenda akaambiwa usihuzunike, baada ya siku 3 zikipita utakufa, utaenda peponi. Ah, mbona siku nyingi sana, siwezi kufa leo leo. Akaambia baada ya siku 3. Aliona nyingi. Unajua sisi chanzo cha kuogopa kufa, unajua amartukum dunya wa kharabtukum al-akhirah. So mmeijenga dunia, mmeharibu akhera. Unaogopa kuacha pale ulipojenga kwenda ulipoharibu. Lakini wallahi ukiwa na muamala mzuri na Allah, mara nyingine unatamani kukutana naye, na ukitamani kukutana na Allah naye anatamani kukutana na wewe. Basi yule bwana wakawa wanaenda vitani, kila wakienda vitani hapigani, yeye anapeleka shingo tu, wewe kata hapa wewe, huwa hapa. Watu wanamshangaa, huyu vipi apigani, anajilengesha. Na bwana kifo kama akijafika Sheikh, ufi. Kifo kama akijafika, yani hata ufanyeje Sheikh, ufi. Nitakupa mfano mmoja tukiwa tunavuta watu. Nitakupa mifano miwili, mfano wa riziki na mfano wa kifo. Zama za Bani Israili alikuwepo bwana mmoja anasali. Watu wa Nabii Allah Musa waliamrishwa sala na zaka. Sasa katika zile sala zake nyuma ana familia ya watu 20, riziki tabu shekhe, mpaka awalishe anapatia suuba ya hali ya juu. Basi kila saa akawa analalamika, Allah unioni mimi na tabu hii, na tabu hii, si unifungulie tu. Jamani sikilizeni, kwanza kabisa miongoni mwa imani antu'mina bil qadari alafu khairihi wa sharrihi min Allah. Kuna kitu kinaitwa husnu dhannu lillah. Allah anapenda akikupa mtihani, yani wewe umdhanie vizuri kwamba kuna kheri yake ndani yake anapoleta ibtilaa yake. Usikufuru, usikufuru, mbona mie tu, mbona inakuwa hivi? Wallahi kuna kheri ndani yake. Nikikuacha hichi kisa cha huyu bwana huyu kuhusiana na kadhia ya umauti. Zama hizo hizo za Bani Israeli kulikuwa kuna familia, kuna mume, kuna mke, alafu kuna mtoto. Allahu Akbar. Shekhe, hawa watu wanaishi karibia miaka 40. Allah anaruzuku kila siku samaki watatu, la yazidu wala yanqus wala yahdithu hadithan. Samaki watatu, hakuna kubadilika kitu hapo, miaka inaenda. Siku moja bwana, katika bahari yao kukatokea neema, samaki wametokea sijui wapi huko nchi gani, watu wakavua makontena ya samaki, na Nabii Musa naye akapata samaki wengi. Anakutana na yule bwana njiani na kapu lake la samaki watatu, wake mmoja, wa mke wake mmoja, mtoto wao mmoja. Nabii Musa akamwambia, yake mbona samaki watatu bwana? Watu tumepata misamaki mingi, si unajua mtu aloishiwa. Akamwambia, kwanza sikilize Musa, nenda kwa Mola wako. Bani Israeli walikuwa na maneno si mazuri, hawambii Musa akamwambie Mungu wako, ud'u lana rabbaka. Wao sio Mola wao, hawakuwa na heshima. Mwambie atembee kote, asijichanganye akakutana na mimi mja wake. Utamfanya nini? Nitamtukana kweli kweli. Na Allah ana hekima kuwa haonekani wallahi. Angeonekana watu wangeandamana bwana. Watu wanaandamana mpaka Ikulu bwana. Haiwezekani mimi kila siku samaki watatu. Nabii Musa kaona kufuru zile kakimbia. Alipofika kule anazungumzishwa na Mola wake Musa na kueleza maneno yafikishe. Yule mja wangu Nampa fursa dhahabia, shamfungulia dunia anachokitaka yeye na mkewe na mtoto wake, waombe wanachokitaka kabla jua halijazama nitawapa. Nabii Musa akapata nguvu. Yuko wapi huyu jamaa anayekufuru kufuru hapa? Mungu anamuona. Akamkuta mke na mtoto. Baba yuko wapi? Ambia kaenda kuvua samaki wake watatu kama kawaida. Ambia sasa mwambie kuanzia leo asikufuru kufuru. Mwenyezi Mungu kashamsikia. Aombe anachokitaka, hata akitaka aombe dunia na mulku wa Suleimani atapewa. Hiyo dua, na we mkewe umepewa yako dua, na mtoto naye yake dua. Ombeni mnachokitaka. Angalia hekima ya Mungu. Mwanamke asema, hey, nakushukuru Mungu we, nimehangaika we miaka yote hii na samaki watatu ka. Sasa mimi nakuomba Mwenyezi Mungu atokee mfalme anioe niwe malkia, niachane na huyu mvua samaki watatu kila siku. Dua si kajibu bwana. Akajirembaremba mwanamke, akawa anapita mfalme barabarani na magoma yake, atafuta mke, jamani, mke yule, mke yule, mke yule, leo nitawadhishwa awe malkia. Akamwambia mtoto wake, mwanangu, twende ukawe mtoto wa mfalme. Yani wewe umeolewa na mimi niende? Mimi namsubiri baba. Mama kaolewa akawa malkia wa nchi. Mume anarudi na kapu lake la samaki watatu. Hey, hey, wewe yuko wapi mama yako? Ambia mama kaolewa. Sasa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuwaje? Kaja hapa nabii wa Mungu katuambia kadha kadha kadha. Katika hiyo dua na mimi nimwambie haswa omba. Sasa siaombe naye awe malkia awe mfalme basi. Unajua dua yake, Mungu mimi sitaki chochote ila yule mwanamke kule kule aliko mgeuze awe mbwa kule kule, tuendelee na maisha yetu. Basi mfalme kakumbatia mke wake kawa mbwa. Jamani, huyo huyo mtoeni ikulu. Mtoto imebakia dua yake, anasema ya Rabbi, mrudishe mama yangu binadamu aendelee na mzee na tuendelee na maisha yetu ya samaki watatu. Ikawa vile vile. Hakuna lawama sasa. Hawa ni watu wenye kumlaumu laumu Mungu. Sasa riziki ilivyo au mauti ulivyo, kama hujakadiriwa hauji. Basi huyu bwana huyu aliokuwa na familia ya watu 20 akawa anasali, Mungu, mbona ile kuswali ni taa tu, hii riziki ni ziada, ni zawadi, lakini ile ni wajibu, lazima utekeleze hata kama mambo si mazuri. Maana kuna watu haswali mpaka apate pesa, na kuna wengine shekhe akiwa na pesa haswali. Sasa mimi nina hela nitaswalia nini? Nikupeni mfano mmoja. Aisee, Mungu huyu mwacheni aitwe Mungu. Kuna yale maneno yanasema Mungu si Asumani. Mimi na mwalimu wangu alikuwa akiniteach English bana. Basi unajua dai ni mtu anaambukiza fikra. Muislamu usifunge mdomo popote ulipofungua hakisema. Basi kila siku mimi namkera, tupo wengi lakini wenzangu wanamuogopa kwa sababu ni mwalimu. Mimi kila siku namlingania kusali. Akanambia, shekhe, mimi natamani kuswali, lakini ukiswali unakuwa na shida, unaishiwa, ndio maana sitaki kuswali. Umesikia maneno haya? Sasa hivi mimi nikishakuwa naanza kuswali tu nakuwa maskini. Basi nikwambieni maneno, haswali mpaka leo na ni maskini ajabu, afu mimi nimemzidi mara kadhaa, alafu mimi naendelea kuswali. Kuswali ni rehma, kuswali ni kazi, kuswali ni mkataba. Allah anamwambia Mtume sala sallam, wa'mur ahlaka bis-sala wastabir 'alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal 'aqibatu littaqwa. Amrisha familia yako isali, mke asali, mtoto asali, na we mwenyewe fanya hivyo, uwe mfano. Sisi wala hatutokuomba riziki, ukija msikitini lazima utupe hela. Sisi ndio tuna jukumu la kukuruzuku, na mwisho mwema utathubutukia wa mchao Mungu. Huyu bwana ilaka yake kuswali atakaeti apate riziki. Sasa akawa yuko polini anaenda kutafuta riziki. Wakati anaenda kutafuta riziki polini, akawa analalamika, Mungu we, haya maisha magumu, riziki mimi sipati. Ibilisi akamsikia. Zamani Ibilisi alikuwa anaonekana.
Akamtokea akiwa amevaa joho lake jeusi na tasbihi lake, bila shaka utadhania huyu ni mwanachuoni. Akamwambia, yahe, nakusikia tokea kule nyuma unaongea peke yako peke yako unanung'unika. Nikasema we lazima una jambo. Nikaona shekhe kama mimi angalau nije kuchukua fikra zako. Ambia afadhali hata shekhe nilivyokupata. Mimi bwana nina swali swala zote usiku na mchana, lakini nyumbani nina familia watoto 20, lakini riziki yangu ya shida napata tabu na Mungu ananiona bwana. Yule ibilisi akacheka kweli kweli, akacheka. Sasa ndo unanicheka baada ya kukwambia? Ambia kwa sababu wewe ni mpumbavu, hauna akili za sawa sawa. Ningekuwa shekhe kama mimi, kwanza nikuulize swali, wale watu wameumbwa na nani? Ambia wameumbwa na Mungu. Basi ningekuwa shekhe kama mimi, singekubali kupata dhiki kama hiyo. Ningejiua. Ningejiua. Halafu yule alioumba watu wake nikamwachia jukumu lake alishe mwenyewe. Fikra nyepesi, ndio maana mnaambiwa msome, mwache udarueshi, salamu alaikum, naondoka zangu. Angalia fikra ya ibilisi hiyo. Maskini yule mja wa Mungu akasema, hii kweli hapa dawa yake kweli bwana, nikishajiua lile jukumu ataendelea nalo mwenyewe. Basi sasa najiua vipi? Akasogea akaona jabali limenyooka, akasema huu mlima nikipanda juu, nikifika kule kileleni, nikijitupa mpaka chini nitamalizika na lile jukumu ataendelea nalo. Sasa nitaweza kupanda kushika ule mlima? Ibilisi kaja kwa njia ya hewa, akawa anampushi, anamsaidia. Mawazo ya kiibilisi yanakuwa na nguvu. Akafika mpaka juu kwenye kilele cha mlima, kuchungulia chini, anaona kuna visiki vimechongoka hivi. Akasema hapa nikijitupa kikitua kichwa pale pale marehemu pale, nikishakufa tabu tena sipati. Watu 20 atalisha mwenye aliowaumba. 1, 2, 3, kajiachia. Kufika katikati ya mlima kadakwa, akarudishwa mpaka kwenye kilele. Aliporudishwa kwenye kilele, akasikia nyuma ya mgongo wake, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, nani huyu? Nimefanya maamuzi ya kujimaliza, kanidaka, kanirudisha. Kuangalia nyuma, akaona kiumbe kina mbawa. Ubao wake mmoja umeandikwa la ilaha illa Allah, ubao wake wa pili umeandikwa Muhammadur Rasulullah. Akaambia we nani? Akaambia na malakul mauti. Aliposikia ni Israeli ataka kukimbia, wewe unaenda wapi? Si utaka ufe? Njoo tumalizane hapa. Akaambia hivi, kwa nini utaka kujiua? Kwa nini utaka ufe? Akamwelezea situation iliyokuwepo. Mimi nina watu 20 nashindwa kuwalisha na Mungu ananiona hivi hivi. Sasa bora nijiue ili nimwachie. Akaambia kwa hiyo unakimbia dhiki? Ambia yeye, huko unakoenda unaenda kupumzika, sio? Unakujua? Unajua hayatu barzakhia wewe? Sasa nakupa full information ilivyo, nakupa true yako hivi sasa bwana. Umeona ili daftari hili, mimi ndo natoa roho za watu, we bado kufa sana. Kwa hiyo utajitupa, utabiringika, utafika kule chini, kichwa kitapasuka pasuka na ufi, utaongeza ziki na ufi. We kufa bado na roho yako stoi. Akaona hana cha kusema, akamshika akamshusha chini. Taka ufe ufe, una force hapa bwana. Sasa alipofika chini, jeuri ikaanza. Sasa kama umekataa kutoa roho yangu, mwambie anipe uwezo wa kulisha. Binadamu haachi ubishi ubishi. Basi yule malaika yule bila shaka akachuma majani matatu, akaambia shika haya majani. Akachuma majani matatu. Yale majani akaambia, mfalme wa nchi yako ana binti yake anaumwa, anaugua, analala, hawezi hata kukaa, na anampenda kiama. Sasa haya majani tunayakata vipande viwili, nusu ya sage mpe anywe, nusu aogeshwe, alafu angalia rehema zake Allah.
Dawa ile kutoka kwa malaika, akaenda akampa. Alivyompa binti yule, alikuwa hajitambui, kafungua macho, kakaa, kasimama, kaanza kutaharaka, kapona. Mfalme akashangaa sana, hii dawa wewe umeipata wapi? Tushamaliza kila kona. Kumponyesha binti yangu, nusu ya ufalme wangu tunagawana. Mfano hii Tanzania nzima nusu upewe wewe, upande wa mabenki, upande wa maboti, upande wa bandari, upande wa airport, ndio ushatoka hiyo. Jamaa kalala maskini, kaamka tajiri. Ndio ile wala yadri alfaqiru mata ghaniyu, hajui maskini baina shamsi wa duhaha. Mungu akitaka kufungua asubuhi na jioni tu, unalala tajiri unaamka maskini, unalala maskini choka mbaya. Yani Allah akitaka kukupa hakuna message. Kuna watu wa aina tatu. Kundi la mwanzo, kuna watu wanaosema Allah ni mfanyaji, na wallahi anawafanyia mambo yao. Kuna kundi la pili, Allah mfanyaji na mambo mambo kidogo, wengi ndio tumejaa hapo. Mwingine anasema Mungu anafanya lakini bila ya huo mushkeli. Basi yule bwana akapewa mali, alikuwa anasali sala zilianza kupungua moja baada ya nyingine kwa kushughulishwa na mali. Hata mwishoni siku moja akachukua mali zake akawa anapeleka kwenda kuhifadhi kwenye majabali. Njiani akakutana na mzee, anamwambia bwana subiri hapa, ambia mimi hapo nikifika sisubiri, ambia utasubiri tu. Walipokutana pale akamwambia bwana mbona una kasi sana? Ambia haya masanduku ya pesa nenda kuficha kwa mapango humu, mna minala arabi mabedui humu watanyang'anya mzigo huu. Akamwambia basi bwana nakuruhusu, lakini unanikumbuka? Ambia mimi sikumbuki, mimi si ndo yule malakul mauti siku ile ulivyokuwa unataka kujiua. Ah bwana za siku bwana rafiki yangu. Ambia vipi ulifanikiwa kupata hela? Ah alhamdulillah sana bwana, njaa iliondoka. Swala vipi? Ah bwana mtihani mtihani. Si unajua tena ile kukimbizana kimbizana. Huyu kafunguliwa kafeli. Swala ya asubuhi nakushinda. Bwana unajua nauza mpaka saa 6, sasa nikiamka nimechoka hatari. Vipi swala ya dhuhuri? Yaani pale ndo wateja hivi hatari. Huyu aliokuwa akisali. Ndio maana kuna maneno anasema, kuna mtu utaona kapewa, wallahi kumbe ndo kanyimwa. Na kuna mtu unaona kanyimwa ndo kapewa huyo. Sijui mnanielewa hii protocol. Ala sabili mithali, Othman Michael bwana ana gari, mimi sina hata pikipiki, tena hana gari moja. Kumbe ndo kanyimwa. Husnu dhannu lillah. Mzanie Mungu vizuri. Suila Ali ni taqwa. Sayyidina Ali alivyoulizwa ucha Mungu akasema mambo manne ya alkhawf min aljalil wal amal bitanzil, afu akasema waridha au walqana bilqalil. La mwanzo hofu ya sawasawa ya Mungu. Ya pili wal amalu bitanzil, kila unalolifanya angalia Allah akasema nini, mtume kaelekeza vipi. La tatu walqana, na hili lina kazi, alqanau, kutosheka kuna kazi. Asema waridha bilqalil, kuridhika na uchache na hali uliokuwa nayo. Kinyume chake unakuwa na mitamaa mpaka unaiba, mpaka unakula riba. Hii kuridhika na hali kwamba ndo Mungu kaniweka hivi sasa, hapa si mchezo hii. Na dunia ni kijana mbichi, ana ghururi huyo, ana hadaa hatari. Bahari si zako utakaogelee. Maisha ndo haya haya, ujana ndo huu huu. Wanawake wazuri wanatupita hivi hivi. Kila mwenye kipato unaona kaiba, hata Mungu umwamini. Na dhana za wengi shekheri ziko hivyo. Dhana za wengi. Hivi yule Othman Michael anafanya kazi gani? Yule bwana anauza dawa za anawaumiza kweli Waislamu. Hajai kufika hata hapa. Watu wanaumia kaka. Kumuona yule kama milioni hivi, watu wanaumia. Umoto huu. Matapeli wale katika Uislamu bana. Hata nashukuru mimi si imamu. Maana imamu akiwa na baskeli tu kaiba. Kaiba hivyo. Si ndio hivyo eh? Kaiba. Na si kwamba kwa ajili ya dini, hata ukiwa serikalini tukiwa na maendeleo, kashaiba. Kashaiba tayari.
Sasa hebu niambieni mtu mmoja tu useme Mungu kampa. Huyo Bakhresa mwenyewe mimi nishamsikia mtu. Ah, kaka, majini, hela za majini zile, majini yale. Wewe unaamini majini hivi? Mimi nashukuru bwana. Kuna mtu mmoja mwanachuoni ashawahi kutoa hutuba ya Ijumaa nzima, lakini anaitoa kwa niaba ya Sheikh Osman kwamba Sheikh Osman mashallah ni Freemason. Na kuna mtu mmoja alikuja hapo mlangoni kwangu anaogopa. Mweza sawa. Kwanza ni kijana wangu, mwanafunzi wangu, ni familia kubwa ya imani. Alitoka mbali, basi mamake akamwambia bwana Sheikh Othman, kwa sababu alivyoenda nje kusoma aliniacha maskini tu sufa. Alivyorudi mambo yako poa. Sasa mama, Sheikh yuko wapi? Na nimemsomesha. Sheikh yuko wapi? Ambia usije ukamfuata, usije ukathubutu. Sheikh sasa hivi bwana ni Freemason, kwanza utanyonywa damu. Huko anakoishi Buguruni huko kuna chumba spesheli marufuku, akifunguliwi hicho, anaingia mwenyewe tu. Alafu shekhe anazimia kila wiki mara tatu. Ukifika pale ukiwauliza wake zake, shekhe yuko wapi? Mbia kasafiri. Kazimia shekhe, kila wiki lazima azimie mara tatu. Hiyo siku ya nne anaoamka ndo wale mafrimason wanamletea mzigo. Kwa hiyo ukienda damu itaisha. Basi mwamba akawaza, akaogopa kidogo, lakini anasema hebu ngoja nikaze kidogo. Alivyokuja tunakaa wote, kumbe muda wote anaangaza angaza macho, shekhe choo kiko wapi naweza, anatafuta chumba. Siku moja akafunguka, ambia kumbe hakuna hata chumba bwana. Kwa hiyo kupitia ahwali na mandhari hayo, nataka kusema tu kwamba riziki ni mafungu saba, na riziki inamtafuta mtu kama umauti, kama hamjui. Imam Shafi anasema nilivyotambua riziki yangu hawezi kula yoyote, fathmainna qalbi, moyo wangu ukapata kutulia. Riziki yako hali mtu shekhe, hali kabisa. Kuna mzee mmoja aliambiwa bwana, riziki inamtafuta mtu kuliko mauti, akapinga akasema sasa kuanzia leo mimi sili. Watu wakamwambia shekhe, utakula tena, nakaa siku tatu bila kula. Ambia shekhe, utakula hata kwa makofi kama uamini. Asema sili. Siku ya mwanzo akashinda nyumbani pale na njaa. Baba chai? Sitaki leo sili. Umefunga? Msiniulize, msianze kunikera. Mchana chai, chakula we ujala tokea asubuhi afu una madonda. Mimi sishasema amri, mbona mshaanza kero zenu? Ndio ule. Mwanamke akaanza zake, hutaki chakula changu. Akaona wanamsumbua, akaondoka nyumbani. Alivyoingia huko mtaani kakutana na Sheikh Juma Jega, Sheikh njoo uchukue kidogo kahawa, mpe kahawa na alkasusi. Oh, ushaanza. Sheikh Ikramu haikataliwi bwana. Asema hii tabu. Akaenda polini. Siku ikaisha, akawa amelegea, akatafuta mti fulani, akaenda akajifunga pale, akajifunga na kamba, akatulia pale. Ile anaangalia chini, kaona mkulima analima. Akaja na hotpot ya ndizi mtori kaeka pale chini. Akacheka, sema watu wagomvi, sili na sishuki. Sili. Nione kama hiyo riziki itanitafutaje mimi, ndo sili. Akalima akalima, kufika huko mbele mbele, mkulima akaendelea huko. Majambazi mtaani wametoka kuiba, wamekimbia mbio, wameenda mpaka kule porini. Kufika pale wametua, wanahema. Pembeni wanaona bonge la hotpot, kufungua mna biriani, mna nyama. Anasema jamani, Mungu katuletea riziki, riziki fil munyashi, wanaita riziki mantasha. Bwana ambia ili si unajua ndio chimbo letu. Hii si riziki, wametuwekea sumu. Wametuwekea sumu ili tukija tule tufe, kwa sababu washatukosa huko. Anasema sasa dawa yake tumtafute aloweka umsosi, hayuko mbali. Si unaona wa moto anakula hii kwa nguvu. Mimi nakilinda, wakaanza kutafuta. Mmoja analinda kuangalia juu. Aya jamani, njoo huyu huku, huyu huku. Watu wakaja mbio. Kuja mpaka shuka. Ambia jamani, shuka ule. Utakupiga shaba huko huko. Utashuka ushuki?
Bwana mimi sishuki, mimi sili bwana. Tingisha ule mti, empandie huko huko juu. Akaanza kupandiwa kule juu. Hayo makofi, shuka na utakula, na kuambia utakula pia. Kalegea siku ya pili. Jamani mimi sili jamani. Kula nakwambia. Si wakamkaba koo akaanza kumlisha. Alianza kula kaanza kukauka kucheka. Mbia vipi wewe? Akaambia bwana kweli. Kweli riski inamtafuta mtu kuliko umauti, na utaila mpaka kwa makofi. Mi ndugu zangu sikuweka sumu, alikuja mkulima hapa, mi niliweka nadhiri sili. Nashangaa nimeanza kupigwa makofi na siku ya tatu haijafika riziki imenzidia, nimedundwa na majambazi. Wale majambazi wasema, ah, basi kumbe na si hatufai kuiba bwana, riziki itatutafuta. Nao wakapata hidaya. Sasa kwa nini wewe unaiba? Kwa nini mwenzio akiwa na riziki wasema majini haya na Mungu yake anaotoa iko wapi? Unaona sasa yule ndugu yetu alikuwa fukara anasali vizuri, hivi sasa akapata hela kaacha kuswali, akawa anaenda kuweka hela zake, kakutana na yule malakul mauti, akamwambia bwana, nishafanikiwa lakini sala mtihani mtihani. Sasa unaenda wapi? Ambia naenda kuhifadhi pesa. Malakul mauti akamwambia bwana, lile jambo la siku ile ulilolihitajia leo limefika. Ambia bwana, acha masiara bwana. Ambia si ulihitaji nikakuzuia, ile tarehe ishafika. Akamwambia basi ngoja nikafiche kwanza hela zangu. Akamwambia uruhusiwi hata kutoa mguu hapo ulipo, nakupandia hapo hapo. Ambia bwana, una tabia mbaya kweli rafiki yangu wewe, si ungeniachia mfe siku zile zile. Ikaondolewa roho yake, akaenda motoni. Akaenda wapi? Juzi niliona klipu moja Mombasa huko, kama nanyi mliona, kuna tajiri mmoja kafariki huko, maskini, imani zingine hizi, anachomwa moto, anachomwa. Unajua maana yake nini? Mungu kosa na watu kosa. Hiyo habari hakuna. Kuna mmoja tu alitoa wasia kama huo wa Kibaniani, kaambia watoto wake, huyo alioniumba amenipa gharama, amenipa dunduliza, kanipa pesa tokea siku ameniumba, kaniambia hizi utakula, hizi utakunywa, hizi utavaa, utamiliki nyumba, utamiliki kipando. Nakupa hizi pesa sio za bure, kafanye kazi yangu. Zile pesa zake zote nimekula, macho nimetumia, domo nimetumia kama mali yangu. Alafu ile kazi alionituma sijafanya hata moja. Na hivi sasa iktaraba ajali, hivi sasa ni muda wa nyumbani, narudi kwake Allah. Sasa mimi sitaki kukutana naye, nataka nimkwepe. Manake tukikutana huo ugomvi wake si wa kitoto. Tukikutana hapa kitachimbika na mimi simuwezi, namuogopa. Imani ni mambo mawili, shauqan min Allah wa khawfan ila Allah. Haya yote yanatakiwa katika imani. Hautakiwi kiimani kumwogopa Mungu moja kwa moja afu huna hamu ya kukutana naye. Hautakiwi kuwa na hamu ya Mungu tu kuonana naye afu huna hofu naye. Itakiwa shaukan, uwe na ishq. Yani wanasema imani ni wasiwasi. Sometime hivi nilivyoswali na kwenda Maka hivi, mimi naona hivi siku moja nikutane na Mungu atanifanyia nini, naye anatamani na wewe. Lakini pia upande wa pili wa imani, bwana nikiondoka bwana niko sawa kweli? Hii ndio inatakiwa. Sasa huyu bwana akatengeneza khaufan, hofu kubwa. Akawaambia watoto wake. Sasa huyu aliwaambia watoto wake, jamani, mimi nikifa leo nichomeni moto mpaka niteketee, alafu lile jivu kalitupeni baharini lipeperuke. Watoto wakamwambia sawa, lakini mbona asia ngumu sana? Asema huyo Rabbul Izza Jalla Jalal, kuna mambo amenituma sijafanya hata moja, naogopa kukutana naye. Mzee kavuta kafa, vijana akampiga kuni, povu lile, jivu lile likatawanywa baharini. Allah akalikusanya akisema binadamu hajui alla najma idhama, hajui tutakusanya ili mifupa yake. Basi akahuishwa, akakutana mbele ya Mwenyezi Mungu. Mungu akamhuisha Mpaka akakutana na Mungu amama Allahi bighairi tarjumani, hakuna translator. Mungu akamwambia, haya vipi, mbona umefanya hii mzee? Jivu lishakusanywa ndo huko hapa, unasemaje? Akamwambia, ya Rabbi, kuna mambo umenituma sijafanya. Sasa mimi nikaone nikukimbie ili tusikutane, kwa sababu utaniuliza sina majibu, na haya yote sijafanya kwa ufedhuli na kuogopa. Allah akamwambia, hilo la kuniogopa mimi ni kubwa, na nishakusamehe wala sijali. Sawa jamanini, eh? Huyu ni mja alitambua kukutana na Allah, lakini sio hao wanaochomwa kwamba nao ndio hivyo, yani wao wanaamini ndio mazima. Huyu alikuwa na hisia, Allah kamtuma ya kufanya. Kwa hiyo Allah anatupenda, pepo ndio hiyo. Mmoja alikuwa anajitangazia ana muzniyun mushrikun muzniyun, katangaza sifa tatu. Jamani, mi mlevi mbwa, mi kifagio cha mtaa, mzinzi kama mimi hakuna, mi ndo namba moja Tanzania nzima, anasema hivi. Ana mukhtiun, unajua khata na makosa ya kurudia, yani kila ubaya nao. Alivyotangaza mambo matatu, Mungu naye akatangaza matatu: ana satirun, ana mughfirun, ana hivyo. Akasema ana satirun, ikiwa wewe ni mzinzi mimi nitakustiri, ikiwa wewe ni kadha mimi nitakusamehe, ikiwa wewe ni kadha mimi nitakuhurumia. Thalatha bi thalatha, sifa tatu za kiumbe, tatu za Mungu. Zipi zitamshinda mwenzie? Bila shaka za Mungu zitakuwa juu, hawezi kushindwa na kiumbe. Kwa hiyo kinachotakiwa hivi sasa, kila mmoja akithirishe toba ya madhambi yake ili kusudi akakutane na ufalme wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Mungu atupe pepo inshallah. Hizi dhiki zote tunazozipata siku moja zitaisha. Sheikh Kheri, mi wakati nipo Kiwalani Markazi, wallahi basi tu nilipitia wakati mgumu sana. Kuna kipindi shekhe, kuna kundi moja ilitoka Urdun kwa mara ya kwanza kuingia Tanzania. Urdun kuna karibia makaburi 10,000 ya masahaba Jordan, na kule ndo kina Sayyidina Luthi, Sayyidina Shuaib ibn Yashjan walitokea kule mpaka Sayyidina Dhulkarnain. Sasa ile kundi nilitembea nayo mimi, tulianza kuweka kambi msikiti wa Kitumbini, mimi nikiwa kama translator wao. Ile kundi wanasema amiri wa kundi lile kipato chake kama unavyomuona Salum Bakhresa. Na kila msikiti ile kundi ilikuwa inachinjwa ng'ombe. Lakini Allah alivyo, si wewe kukaa na tajiri eti ndio utafanikiwa, hilo alipo. Na maana ya imani, sehemu unaoiona ina manufaa, ujue Allah anaweza kuleta madhara. Sio kukaa na shekhe eti na wewe utapata uongofu. Mtizame Musa ibn Imran alayhi salam, kakaa na Jazar Firaun mbaya alojitangaza yeye Mungu, lakini Nabii Allahi Musa ndani ya nyumba ya mbaya huyo kaibuka ni nabii wa Allah, kaibuka katika wale 5 au 7 bora, ulul azmi minar rusul, wenye majukumu makubwa. Lakini kuna kijana inaitwa Musa Samiri, wa dhalla qauma kasamiri. Huyu kalelewa na Nabii Musa, ni sahaba wa Nabii Musa, lakini ndani ya mikono ya Nabii Musa kaibuka kafiri mkubwa mpaka kutengeneza ndama watu wakaabudu. Kwa hiyo unaweza ukatokea nyumba ndani yake kuna neema ya mali, lakini usipate. Kwa hiyo kuwa suhuba na matajiri si sababu. Na mimi nasema ghaniyun ghaniyun au aghniya, matajiri ni wengi, matajiri ni wengi, lakini mughniyun, anaotajirisha ni mmoja tu, anayetajirisha ni mmoja. Mtu asikutishe akakwambia mimi naweza nikakupa utajiri, wewe utoe utajiri wewe. Anayetoa utajiri ni Allah. Akisha switch tu hivi, wewe tayari ushafungukiwa.
Hiyo ndio hali hiyo. Kwa hiyo sasa kupitia jambo hili kumtumaini Allah ndio sababu kubwa. Lakini pia kupitia mrengo huu subira na uvumilivu, kwa sababu hizi dhiki wakati na wale ndugu zetu wa nje, wala sikuwaomba wala siwalaumu, kwa sababu binadamu hajui yalokuwepo ghaibu. Lakini wallahi pamoja na utajiri wao ule, nilikuwa nikimaliza kufanya tarjama, yani siku moja tukiwa pale Kitumbini, dastikani ni maidatu iftar, yani meza ya chakula, tukatandika chini vitu vya kula. Niko na wale Waarabu, mmoja anaitwa Sheikh Jibril, mwingine anaitwa Nabi Jilla, mwingine anaitwa Sami, vitu kama hivyo, majina hayo nayakumbuka. Sasa ile kufungua ule msosi umejaa pale, mmoja akamwambia, ya Sheikh Uthmani, fi dunya hadha kaifa fil janna ya akhi. Ananiambia hii misosi tulowekewa hapa, na ni misosi si mchezo. Anaambia duniani ni hivi, akhira ufikiri itakuwaje? Maana pale unakula mpaka unamithilisha na pepo maskini. Sisi zamani tulienda kufanya jaula Msasani kule Mikocheni, tulienda kundi yetu ya siku 3. Bwana, kama hujashiba imani ya kitablighi usiende kule, utaenda kubomoka tu. Tulienda kule kundi ya masufa, yale majumba tulivyoyaona, amiri wangu mmoja asema, wallahi hawa watu wanafananisha majumba yao na pepo Sheikh. Nikamwambia pepo unaijua wewe? Yaani hii pepo hii kabisa. Maana ukifika kwenye geti unaanza kuonwa. Kabla hujagonga, Sheikh unasemaje? Usikie sauti inatoka pale pale. Tumekuja kulingania, semeni na kusikia, muoni mtu. Hamumuoni mtu. Yaani lazima ukaze, la sivyo unafanyiwa wewe dawa. Alikuja tajiri mmoja shekhe, akasema ana majiwe ya dhahabu yako 130 na kila jiwe moja ni thamani ya milioni 100. Umeona vitu hivyo? Sasa ile suhuba ya kuwa nao wale, kile chakula mimi nilikuwa nkila hakiingii kwa sababu hali ya nyumbani, na ninaona aibu kuambia ni bebe, lakini kila nikirudi nyumbani na watoto wangu tunalala njaa. Njaa kabisa. Hii ilichukua muda sana hii. Hali taabani, hali nyonge. Lakini kulikuwa kuna kitu kila siku nilikuwa namwambia mke wangu, wallahi, yani kadri dhiki ikizidi, namwambia nahisi kama nayaona mahorofa ya pepo, naona tuna pepo. Na ndio maana fuqara almuhajirina wataingia peponi mapema kabla ya wengine. Watapewa pole maskini. Umaskini ni neema, lakini inahitaji subira ya hali ya juu. Sasa ndani ya ule ufukara wako usije ukamwasi Allah. So ibilisi ndo anakuja kwa kasi karibu na wewe. Sasa kuna baadhi ya ofa ukizifanya ule ukali wa umaskini unapungua. Salatu ala nabii kwa wingi, yani unajikwamua. Ili nalisema sana ile sala za mtume kwa wingi sana, kusimama usiku, kutoa sadaka. Kwanza utapata utulivu. Unajua imani ina ladha sana. Alafu haya mashaka yote ya dunia utayaona si kitu. Na siku moja wewe ukiondoka utajuta kwa yale utakayoyaona. Kumaliza maneno ya mwisho kabisa, sahaba mmoja roho yake yakata. Sasa wakati inakata ile roho yake, akaambiwa akalakinishwe. Kwanza katika waja wema waliopita, kuna mmoja alikuwa akiambiwa na mwanaye, alimwambia mwanaye, siku nikifa, innal mauta lasakaratin, umauti ni ulevi, umauti una ghasia kubwa, umauti unashughulisha. Siku mimi nikifa, njoo nikumbushe unilakinie. Siku hiyo mzee anakoroma, tabiina huyu. Mtoto asema, ya abati kul la ilaha illa Allah. Mzee anasema bu'dan bu'dan, kul la ilaha illa Allah, bu'dan bu'dan. Akaambia mzee, umesahau uliniambia nikukumbushe. Maana kila akamwambia sema la ilaha illa Allah, sema iwe mbali na mimi, iwe kando na mimi, iwe mbali na mimi.
Akamwambia, mzee wangu, utaka ufe kafiri? Utaka ufe kafiri? Si uniambie nikukumbushe? Akasema sio hivyo mwanangu, kweli umauti una shughuli. Hivi sasa ninavyokufa na kiu cha hatari. Kaja Ibilisi min ma'in baridin azbun, kaja Ibilisi na maji baridi, ananiambia kufa katika mila ya Kiyahudi na Kinasara nikupe maji. Dakika ya mwisho hii ya kuachia Ibilisi, ndo kanambia hiyo iwe mbali na mimi hiyo mila. He, haya tamka la ilaha illallah, ambia acha acha baba, tamka la wacha, ambia si ushaniambia hili, mbona unazidi hivi? Akamwambia nakamisha juzuu yangu ya 16 ya Qur'an na hitimisha. Angalia walivyokuwa kitaamal na Qur'an. Ambia nakamilisha idadi yangu afu ndo nimalizie la ilaha illallah niondoke. Kafa anahitimisha juzuu ya 16 kila siku. Angalia wenzetu hawa walio na akhera. Sasa huyu sahaba Mtume yeye aliambiwa kul la ilaha illallah ya fulan, sema la ilaha illallah. Yeye anasemaje? Ah, ya laitani kana baidan. He? Sema la ilaha illallah. Ah, ya laitani kana kamilan. Eh bwana, sema la ilaha illallah. Ah, ya laitani kana jadidan. Halafu akafa. Watu wasema kafa mdomo wazi huyu. Huyu anakuja kumwambia Mtume, tumeenda tunamtamkisha sahaba wako, sema la ilaha illallah. Yeye anasema bora ingekuwa mpya, kwani la ilaha illallah imezeeka? Tuambia la ilaha illallah, sema bora ingekuwa nzima. Akamwambia vipi? Asema yule bwana siku moja alikuwa anatoka anakwenda msikitini, njiani akakutana na kilema, naye ataka kuwa hijama. Hebu ndugu yangu wewe jama hiyo, ndugu yangu ndo tamba, akamweka mgongoni, hebu twende bwana. Kwa leo ndo akampa lifti, twende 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 tukaswali, tuwai tuwai bwana, Ijumaa hiyo. Kufika pale yule bwana akasali. Sasa leo yule bwana anakufa, akaoneshwa kasrun fil janna, jumba kubwa, kuanzia pale alipombeba mlemavu mpaka msikitini, lilivyokuwa zuri, ambiwa hili lako kila kitendo. Nasema la tahkiranna min almarufi, usidharau kheri chochote, hujui kipi kitakachokusevu. Tena Mtume asema hata kumpa mtu smile tu, wewe utaona ndogo tu. Vipi shekhe, ushachuma mengi, si ndio ile tasbihi kule, mwenzio kakuvuka daraja nzima kwa kusema tu subhanallah. Usidharau, hakuna kitu kidogo. Sasa akaoneshwa ile distance pale alipomuokota mpaka kule anakokwenda, akasema ili jumba ndo hivi, hatua 10 tu hapa mpaka haka. Natamani bora ningemkuta mbali kuanzia Kiwalani mpaka Kariakoo nikambeba.
Angepata kubwa zaidi.
Na siku nyingine kaja mtu amechoka, asira, mateka, maskini yuko nusu uchi. Kaka bwana, ndio hivyo, sina hata cha kukivaa, hauna hata mshati, mshati mbovu. Akawa na nguo yake kongwe, ye mwenyewe haivai, shika huu mshati vaa vaa na wewe. Akaoneshwa mlima wa dhahabu, anasema ile nguo kongwe tu ndo analia huku, anasema ah, ya laitani kana jadida, ningejua ningempa ile mpya kabisa, ile kanzu ya 200,000 ile ndo ningempa ile. Lakini siku nyingine kaja mtu mwingine ana njaa, ndugu yangu sijala tokea asubuhi. Basi alikuwa ana slesi yake ya mkate, katoa nusu kampa. Kaoneshwa viwanja vya peponi, anasikitika asema ya laitani kana kamilan, ningejua ule mkate ningempa mzima. Huko hakuna kinachododa. La mwisho siongezi. Huku duniani si mnaona kuna maocean, wanasema nini, highest buildings, kama nimepatia mijengo ile mirefu wanaita hivyo wazungu. Kila siku inajengwa, kuna ghorofa mpaka 110. Hapa mjini tu kuna bonge ya mighorofa. Na wewe mwenyewe si unajenga, lakini unajenga kidogo kidogo. Mwenyewe unajipa mawazo mawazo. Kisha pata mfuko wangu mmoja ya simenti tofali 40. Unajenga kidogo kidogo, nyumba iko kwenye linta imaliziki. Umeelewa vizuri? Si unaona huzuni ile ya kujenga kwa shida? Lakini kujenga kuna raha yake. Nondo, matofali, jumba na hivi. Yaani hata wale mafundi au hakuna nyumba inayochelewa. Usishangae nyumba kama hii mwezi ishamalizika, hela tu.
Sasa ile kujenga kidogo kidogo, basi huko peponi nako kila siku kuna ujenzi. Huko peponi kila siku kuna magorofa yanajengwa, yanapauliwa, majumba. Lakini kuna sehemu nyingine ujenzi mwaka mzima uendelei. Malaika ndo wanasubiria hivi. Vipi? Bosi hajaleta vifaa bwana, nasubiri. Sasa hii kafuria, jengo limeishia pale pale. Ina maana huku nyie ndo wajenzi, ndo mabosi. Huna amali, huna Qur'ani, huna sala, huna zaka. Kumestopu. Kuna wengine ana kibanda kama cha makuti kipo huko kwemezekea pale pale. Yaani asubuhi mpaka sasa hivi hana hata tasbihi alizozifanya. Yaani tena aibu, Ijumaa hii hata Qur'ani moja hajafungua. Ni pale tu aliposwali. Sio hivyo, subutu. Kuna mwingine alfajiri hajaswali kabisa. Yaani we maskini kweli from mbele. Alafu unajua sio swali kiamu lail,